Azim Dewji huyu akiwa na
Mwambie Mangungu hatumtaki.
Mzee Azim.
Kocha hatumtaki. Kocha hatumtaki.
Kwani mkimng'ang'ania mtaingia wenyewe uwanjani. Kocha hatumtaki. Kocha aondoke. Kocha aondoke. Anatubetisha kwenye klabu bingwa. Hiyo anabeti kwenye klabu bingwa.
Kocha, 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 tutaki kocha.
Tunasema kwamba tumecheza vizuri, lakini bahati haikuwa ya kwetu, na huu ni mpira. Usipotumia nafasi zako vizuri, unakuja kujuta baadaye. Kwa hiyo kwenye mpira ndio matokeo. Tumecheza vizuri, lakini matokeo sio mazuri. Sasa najua kwamba watu wana jazba kwamba kocha hawamtaki, lakini kocha afanye nini wakati wachezaji wetu wamekosa magoli za wazi? Na kama tungekuwa tumefunga magoli mawili kipindi cha kwanza, tungekuwa tunamsifia kocha. Kwa hiyo naomba wanachama wawe na subira, bado mashindano ni marefu haya, bado kuna pointi 12 za kwenda kuvuna, tutatoka. Kwa hiyo naomba tu wanachama na wapenzi, najua hawajafurahi, lakini wawe na moyo wa kusapoti timu ili tuweze kupata matokeo.
Mechi ya tatu nyumbani mnakosa matokeo. Mechi ya tatu mnakosa.
Sawa, tunafungwa, lakini tusubiri tuendelee na mashindano haya, tutaangalia yatakayo, lakini nyinyi wote ni mashuhuda na wapenzi ni mashuhuda kwamba tumekosa magoli mengi sana.
Ghafla sana hii. Imenisurprise.
Sasa kocha anakuwa na shida gani? Kocha hawezi akafunga kocha kazi yake kufundisha, lakini ukikosa mwenyewe alafu unamrukia kocha.
Ningempata kwa meneja huyo si yuko wapi? Namtaka.
Kwa hiyo tuwe wavumilivu na tuweze.
Wanasema michuano ya kimataifa matumaini yanakuwaga uwanja wa nyumbani. Kupoteza mchezo wa kwanza nyumbani inaleta ishara gani kwa mnyama wako katika safari yake?
Kikawaida mwanzo mzuri ni nusu kumaliza kazi, lakini imetokea bahati mbaya tumefungwa, lakini tuna timu nzuri, tutaweza kuendelea na mashindano na kufika robo fainali.
Wamwache swali la mwisho.
Lawama zote hizo ambazo unazisikia za mashabiki wa Simba, pengine ulivyoona na ulivyotazama wewe, ni ubora wa kocha ama pengine ni nafasi anazozitumia za wachezaji ndio zimeangusha leo?
Labda niseme ni siku tu, siku haikuwa ya kwetu, ndio maana sawa. Sasa tunawasikia wanachama, tutaifanyia kazi, tutaangalia.
Utalifanyia kazi swala la mwalimu?
Ah,
Mimi sina shida na mwalimu, tusubiri tu lini itakaa vizuri.
huyo mzee tu.
Wapo baadhi ambao.